Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake na magonjwa yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala, Kristo anatawala. Ukipakwa mafuta, ndio maana wanafanya biashara wanaweza kuja wakawa salama, matajiri wakaja na mali zao wakawa salama, wasomi wakaja wakawa salama, maana wako chini ya upako wa mtu aliyepakwa mafuta kama Elia. Uzima wake unaingia ndani yako. Pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Out! Mwisho.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kwa majina naitwa Vernice Walter Gibson, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro. Napenda kumshukuru Mungu amenifikisha eneo hili hapa ili niweze kumtolea Mungu sifa na utukufu. Amina. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Nikiwa form 2 nilikuwa naumwa na ugonjwa wa moyo ulikuwa unanitesa. Wakati nipo shuleni, katika yani kwenye mwaka naenda nyumbani mara 7 kwenye mwaka, narudishwa nyumbani kila siku, ugonjwa umeshindikana. Kipindi nikirudi shuleni nawekewa ratiba, Vernice hizi wiki mbili ataenda nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa na ratiba ya kwenda nyumbani kila wiki mbili ikifika, nazimia, natoka damu puani, sijielewi, miguu inavimba, nabebwa, nashangaa, namuuliza Mungu, Mungu hujaniumba mimi nibebwe design hii?
Oh.
Natamani siku moja na mimi nitembee kama wenzangu wanavyotembea. Nikarusha tena nyumbani, ugonjwa umezidi, nikalazwa. Nilivyolazwa nikaambiwa moyo mkubwa una yani mafuta yamejaa kwenye moyo.
Hapo saa hiyo umepelekwa hospitali.
Ndio. Nakumbuka siku niliingia form 3, niliumwa mpaka nikasema nakufa. Yaani naona kaburi ile, jeneza ile hapa, na nahisi nachukuliwa. Lakini nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Sikio nikakutana na Dakemi ambaye anasali kwenye madhabahu hapa, akaniambia Dakemi.
Nani? Dada Kemi. Aha.
Akaniambia yeye alikuwa anasoma form 6.
Mlikuwa naye shuleni? Ah, na wewe ulikuwa form ngapi?
Form 3.
Oho.
Akaniambia unasumbuliwa kwa na ugonjwa gani? Ni kama Mungu alimleta kwa njia yake ili mimi nikapate fanyaje kupona. Akaniambia unateseka na ugonjwa gani Mveri? Nikamwambia mimi nateseka na ugonjwa wa moyo, damu zinatoka puani, miguu inavimba, siwezi kutembea, nakuwa tu nabeba masaa 24, nalala domni. Ndio nilikuwa napata shift ya kwenda nyumbani. Akaniambia leo ukienda nyumbani, hebu nenda kajaribu akaniandikia karatasi, akaniambia Bishop Elibariki Sumbe. Akaniandikia pale, akaniambia ukifika pale, hebu nenda kafungue YouTube uangalie kama maombi yatakufaa. Nikamwambia sawa.
Maombi gani sasa?
Aliniambia nikaangalie maombi agano la mauti.
Yaani ukienda nyumbani omba simu ya wazazi, alafu ingia kwenye ni mtandao.
Niangalie. Ndio, niangalie. Hiyo siku sikuweza kuangalia maana alikuwa anapitia KCMC, nikaripoti ili nifanyie operation.
Oh.
Nilifika KCMC, daktari akaniambia moyo ni mkubwa na usipopasuliwa sasa hivi ukifika mtu mzima unaweza kupoteza maisha. Basi mimi nilikuwa nikafika nyumbani nilikuwa nalia, nikamwambia mama, mimi umenizaa na ugonjwa gani? Mama, kwa nini magumu yananikuta mimi? Mama akaniambia usilie mwanangu, usijali, Mungu yupo pamoja na wewe. Nikamwambia ndio mama. Sasa Jumapili nimekaa pale sebleni, nataka sasa nikaripoti, baba akubali, nikapasua operation wa moyo. Nimekaa sebleni nikulia, sina cha kufanya, nishakata tamaa. Basi nikasema basi Mungu kama unanichukua, sawa mimi nichukue, lakini nikaanza kutubu dhambi. Mama akaniambia mwanangu usitubu, mbona unaniogopesha?
Unaanza kutengeneza. Ehe.
Lakini nikakumbuka kuna karatasi nilipewa. Nikamwambia baba, simu yako umejiunga bando? Baba akaniambia nimejiunga bando. Unafanyaje? Nikamwambia kuna kitu niliambiwa niangalie. Baba akaniambia sawa, simu hii hapa angalia. Nikachukua simu nikaangalia. Sasa nikafungua. Wakati nafungua ilikuwa inagoma kabisa, inagoma. Akasema birudi tena mara ya mwisho. Kwa niliambiwa nichague gari la nini? La mauti. Sasa wakati nachukua na
Kwa hiyo kwa Bishop Sumbe chagua agano la mauti.
ndio.
Haya. Ukatafuta.
Nikatafuta.
Ukapata.
Nilipotafuta nikapata. Wakati naangalia wakati unavyoomba, ulikuwa unakataa roho ya Freemason nakumbuka. Nikawa nasikia kizunguzungu kichwa, yani akili haipo. Nikamwambia baba, Mbona mimi najisikia vibaya? Baba akaniambia endelea concentrate hapo hapo, endelea kusikiliza. Mungu anaweza kukuponya kupitia nani? Mtumishi huyo hapa. Nikamwambia ndio baba. Nika concentrate, nikasikiliza ile maombi, nikaweka imani kwamba naweza nikaponya kwenye huu mtandao. Na wakati nipo nasikiliza, nikaanza kusikia miguu imeisha nguvu, natetemeka, baridi kwenye mwili, sijielewi, kichwa kinauma, nikakuta tu nishazimia.
Ukajikuta umeshazimia.
Nimeshazimia, sijajielewa tena. Ile nilivyoamka baba akasema shida ni nini? Nikamwambia baba, mbona sasa hivi najisikia vizuri na hema, maana nilikuwa najifunika tu na mashuka, kifua kinabana kinalia kabisa, kinalia. Sasa baba akaniambia mbona sisikii tena kitu mwanangu, shida nini? Nikamwambia baba, labda ndo nimeponea hapa.
Kwa hiyo simu wakati unaangalia gano la mauti ndipo hali ikaanza kuleta tatizo.
Ndio.
Miguu ikaanza kutetemeka, unaishiwa nguvu, baadaye ukajikuta umezimia.
Ikaisha nguvu. Ndio. Ndio.
Kuja kuzinduka
Kuja kuzinduka, sijisikii tena hata vibaya. Baba akasemaje? Sasa mwanangu, tule turipoti kule tusikie wanasemaje.
hospitali sasa, KCMC sasa.
Ndio. Ndio.
Haya.
Tumetoka sasa hapo vizuri, nimeoga, nimejiandaa, maana najua hapa siwezi tena kufanyia operation, maana nilikuwa naogopa, naambia Mungu kwenye maisha yangu sitoka nifanyie operation. Wakati nimefika pale akaniambia sasa baba anajua kutoa wazo la mwisho, hakubaliwi kufanyia operation ambayo nitaingia Jumanne. Yule dokta akaniambiaje, unaweza ukakaa kwanza usubiri kwanza. Akamwambia ndio. Hapo mimi na furaha sili, maana najua mimi sitopasuliwa tena moyo.
Maana umesikia umebadilika.
Ndio.
Haya.
Sasa yule dokta akaja na kile kipimo chake akanipima. Akaniambia mbona mapigo yapo nomo sasa hivi, kwani shida ilikuwa ni nini? Nikamwambia nimepona kupitia maombi. Akaniambia basi.
Kwa hiyo madaktari walipokucheki kabla baba kutia saini ufanyiwe operation, wakakupima wakaona mbona mapigo nomo, kwa maana yakawa ya kawaida.
Ndio. Ya kawaida kabisa, na naenda kabisa kawaida. Na tangia nilivyorudi shule mpaka tunavyoongea sasa hivi sijai tena kuenda, mpaka walimu wanashangaa. Nilikuwa nimewekewa wiki mbili naenda nyumbani.
Ilikuwa umewekewa kila wiki mbili wewe ni kwenda nyumbani ukiwa na madamu, ukiwa huna nguvu, miguu imevimba. Sasa wewe ni mzima.
Ni mzima, si kokote.
Oh. Uliwahi kuja hapa?
Hapana.
Kwa hiyo leo ni mara ya kwanza.
Ndio.
Oh. Unaona hivi vitu. Nani kakuponya?
Ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Na yule rafiki yako wa form 6 ambaye alikuwa unasoma naye wewe ukiwa form 2 ambaye amekupa hiyo karatasi nenda fuatilia, anaitwa nani?
Kemilembe.
Kemi. Huyu unamfahamu?
Nilimfahamu shuleni.
Hey, ulimfahamuje?
Hiyo siku nilimkuta anaumwa. Kwa hiyo ndo nikamwelezea ushuhuda wa hapa kanisani, nikamwambia kama atashindwa kuja huku angalia YouTube watu wanaponywa.
Alisema ukamwandikia.
Nikamwandikia karatasi.
Ulimwandikiaje?
Nimwambia ukifika nyumbani kama baba atakupa ruhusa uandike.
Ndio.
Nikamwandikia pale Bishop Elibariki Sumbe. Nikamwambia kuna ili somo la agano la mauti watu wengi wameponywa, kwa sababu yeye alikuwa bado hajaelewa masomo. Kwa hiyo nikamwandikia agano la mauti, ndio akaenda kuangalia.
Oh. Umeona hii kitu? Hebu mpe Yesu makofi kabisa. Mungu awabariki sana kwa kuwa Mungu amekuponya, Yesu amekuponya. Endelea na masomo yako na ukawe kielelezo kwenye nchi hii kabisa. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na matatizo mengi tu ya kifua, mara matatizo mengine nilikuwa nakohoa. Yaani kila siku nakohoa, yaani alikiishi kikohozi. Na pili, miguu yangu ilianza kupata matatizo. Hasa nikawa natokea tu mtumishi anaposema magonjwa sugu, mimi natokea kutoka 2018 natokea, sijaacha siku moja. Na sijaacha kuja ibada hata siku moja Jumapili. Na Jumatano siku ya matamko nakuja. Kwa hiyo Mungu alinionekania siku ile mtumishi aliponiita akasema kwamba Mungu alijifunua kwangu. Ni kwamba ile mizimu ya nyumbani kwangu ilipopata habari ikaanza kuniletea mateso. Sasa ile mateso ndio yalinifanya mimi nikawa nateseka, lakini baada ya mtumishi kuniambia ataniombea siku 10, kwa kweli nimepona, sasa hivi ni mzima, sina shaka tena wala wasiwasi.
Amen.
Na mbele za
Maana miguu ilikuwa inakuletea shida.
inaniletea shida na kuna na msumeno na mwagia maji ya moto kabisa, yanawaka yanachemka moto.
Mnamkumbuka huyu baba anasema alikuwa anajikuna na msumeno.
Sisikii.
Unajikuna na msumeno lakini usikii.
Sikii, najua lile nimenunua sokoni kwa ajili, lile jua nimenunua sokoni kwa ajili ya kujikuna miguu tu.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mungu alipokuita kuingia kwenye wokovu, alikuita kwa sababu alitaka awe anajifunua kwa mambo makubwa ya siri juu yako. Ndipo ilikuwa lengo la Mungu. Kuna vitu ambavyo alitaka awe anajifunua kwako na watu wengi wangeyajua hayo mambo kupitia wewe. Lakini maadui wakajua upande wa kwenu ulikotoka, wakakufunga, wakakuachilia mateso. Umeelewa? Wakasema hata usipate uzao, uwe mtu wa mateso. Ni mateso gani unayoteseka nayo?
Mateso ninayo miguu na inawasha tu. Yani inawasha moto.
Miguu inawasha usiku mchana,
Yaani kila saa hata hapa alipo yanawaka moto.
hata hapo ulipo.
Nilipo inawaka moto. Yaani saa nyingine hata napokaa hapo najikuna. Saa nyingine nachukua maji ya moto kabisa yale yanachemka.
Oh.
Nachukua litambaa nachomeka na mwagia maji. Lakini haipoi. Nakuta nikisha kumaliza kipoa kidogo tunaanza tena kujikuna, inarudi kama pale pale.
Sasa hiyo miguu namwagia maji ya moto itakuwaje?
Yaani namwagia maji moto sisikii chochote.
Hausikii chochote.
Moto kabisa yanachemka jikoni namwagia sisikii chochote.
Hebu vua hiyo viatu tuone. Naona wana wa Mungu wanavyoteswa. Angalia hiyo miguu.
Meno ule wa nani wa chuma na kuna nao.
Unakuna nao, unajikuna nao.
Ule mchuma wa chuma.
Unaona mateso haya? Naona anasema anajisikia kujikuna. Toa kabisa soksi baba, toa, usihofu, uko kwa Mungu. Unaona anajikuna. Kwani wewe uliniambia hii tatizo?
Hapana.
Hujaniambia. Angalia. Mungu alimuita akamwokoa. Lengo la Mungu alikuwa anataka awe anajifunua kwake, kumwambia mambo mengi makubwa ya siri. Kule kwao zile roho zikajua, zikamfunga. Kwa hiyo na wakanena hata kuwa chochote, hata kuwa chochote, na wakati wote asioe wala asizae. Mungu ananiambia nitakuombea mara 10, na baada hapo utakuwa salama, miguu yako itafutwa, itakaa vizuri, utaoa na utazaa. Get out. In the mighty name of Jesus. Inuka. The mighty name of Jesus. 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 Out.
Ushuhuda unaendelea.
Sasa baada ya kuombewa miguu imepona.
Hii miguu imepona, ni yale mabaka tu yamebaki.
Tuyaone haya mabaki yaliyobaki.
Yaani sasa hivi hapa ungekuta najikuna, singeweza kusimama kwa muda huo.
Watu wanampenda Mungu, lakini unaona watu wanavyopita kwenye matatizo. Funua hiyo miguu tuone baba. Unaona? Hebu angalia huko. Unaona? Na kweli amebaki tu mabaka. Ile hali ambayo aliona wakati ule ambao Mungu alikuwa anazungumza, bali alikuwa anakuna na nini? Na msumeno na jiwe imeondoka. Kwa hiyo sasa imetulia, nasema asingeweza kusimama mpaka sasa, vinginevyo angeendelea kukuna tu. Kwa hiyo Mungu amekupigania.
Amenipigania kabisa. Yaani sasa hivi sijikuni tena.
Oh.
Yaani sasa hivi hapa nisingeweza kuvumilia hiyo muda huo wote. Hata nikikaa kwenye vitu kule nilikuwa najikuna kwa siri siri watu wasinione.
Oh. Lakini Yesu amekutetea.
Amenitetea kwa kweli.
Tumpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Juliet Martin, ni mshirika wa mahali hapa. Mimi napenda kumshukuru Mungu maana Mungu amenitendea jambo kubwa sana. Nilikuwa nateseka, nilikuwa naumwa kizazi. Kizazi kilikuwa kinaniuma sana. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 nilichoma sindano ya kinga. Baada ya kuchoma ile sindano, bleed yangu ikafunga, nikawa sioni bleed kwa muda wa siku kadhaa. Baadaye bleed ikanitoka kwa miezi miwili mfululizo na bleed sana. Nikawa nameza dawa, nikameza dawa sana lakini haikusikia. Ikafunga tena bleed mwezi wa 11. Mwezi wa 12 tarehe 29 nikaanza kubleed. Nilibleed sana, nimebleed kuanzia mwezi wa 12 Januari, Mwezi wa pili na bleed miezi yote hiyo bleed haikati. Kuanzia mwezi wa tatu bleed tena ikafunga. Siku zangu zikawa zieleweki. Nikaenda hospitali wakaniambia homoni yangu haijabalance. Maana nilivyotumia ile sindano homoni zikashuka. Kwa hiyo homoni yangu haijabalance. Wakaniandikia dawa, nikawa natumia zile dawa lakini haikunisaidia. Baada ya muda nikawa napata maumivu ya kizazi sana, yaani kizazi kinaniuma kupita maelezo. Hata kukaa siwezi, mgongo kuinama siwezi, nikifanya kazi kidogo ni ngumu sana maana naumwa kizazi mpaka kwenye kiuno. Siku moja nimekuja Jumapili, siku hiyo nilikuwa naumwa sana, nimekata tamaa kabisa, kizazi kiliniuma sana. Baadaye nilifunguliwa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Toweka roho ya kublidi, ya kutokwa na damu, damu isiyokoma, na kuamuru sasa, achilia hiyo ndoa, toweka. Umenenewa, hiyo ni aibu, hiyo ni aibu, hiyo ni aibu. In the mighty name of Jesus.
Ushuhuda unaendelea.
Nilipoenda nyumbani bleed ikaanza kunitoka, lakini sio ile inatoka, sio nyekundu, sio damu kama damu. Ilitoka ni mabonge makubwa, yani yana rangi ya kahawia, kama vile kuna kitu kimetoka huku tumboni, yani ni mabonge. Nikienda chooni nasukuma kama nasukuma mtoto, inatoka mabonge makubwa. Nikamwambia mume wangu, mimi ndo nakufa kwa staili hii. Akaniambia huwezi kufa wewe, muamini Mungu. Yani uchafu ulitoka kuanzia siku ile, damu ikakata, sikuumwa kizazi tena mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Hallelujah. Mungu amekutetea sana. Ndio maana hayo madamu yakatoka, na maana ndio yalikuwa analeta shida ndani, lakini Mungu amesimama upande wako. Mpe Yesu makofi.
Kwa jina naitwa Elinami Jacobo na niliyeko hapa pembeni naye ni mwanangu wa pili Getruda Jacobo. Ninamshukuru Bwana Yesu maana ametutendea mambo makubwa sana ambayo kibinadamu hayangewezekana, lakini Mungu ametutendea. Amemponya mwanangu huyu Getruda na kensa ya ziwa,
Kensa ya ziwa.
Kensa ya ziwa ambayo imemtesa ndani ya miaka 2.
Hallelujah. Binti karibu.
Asante.
Mama amesema ulikuwa na kansa ya titi.
Ndio mchungaji.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na saratani ya titi la upande wa kulia.
Sawa.
Nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Oh.
Mpaka ikafika hiyo siku ya tarehe 22, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikagusa titi langu nikamwambia Mungu, naomba siku ya kesho ninapoenda kwenye madhabahu yako ya Vuka Yordani, ukamtumie mtumishi wako Elibariki Sumbe, akatamke tu neno Mungu, na anapotamka neno Mungu kupitia hapo Mungu kaniponya. Namshukuru sana Mungu. Hiyo siku ya tarehe 23 nilikuwa nimekuja hapa mahali hapa, nimekaa kule nyuma safu kabisa ya mwisho, na mchungaji akawa anaomba hapa madhabahuni, akasema nayaona maumivu makali sana, kama yani mtu anakata kata hivi na kiwembe yani kwenye titi la mtu. Akasema naiharibu hiyo roho ya saratani. Mchungaji sasa ndo akawa anakemea, lakini mchungaji kabisa alitaja mpaka titi la mtu la upande wa kulia. Nikasema ni mimi. Ndo mchungaji akawa anaharibu hiyo roho, akaharibu kabisa. Nikawa sijajielewa kuanzia hapo. Ndo nikawa nimejikuta nimelazwa hapo hivi.
Kakuta umeletwa hapa.
Ndio.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu ana shida ya titi lake la kulia. Shida ya titi la kulia linakusumbua usiku na mchana, linawaka moto kule, utafikiri mtu ameweka moto ama mtu anakata na wembe namna hiyo. Unaumwa, maumivu yake hawezi kuelezeka. Bwana anaambia anapambana na hiyo hali ambayo walitaka ufe kwa kensa. Bwana anakuondolea hiyo kensa. Mungu anakuondolea hiyo mateso, anakuvusha kwenye hilo tatizo. Mungu anakuponya kwa jina la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
Na kutoka hapo,
Na kutoka hapo yani nikasema he, ndo nikajishangaa sana, nikaenda kubonyeza titi yangu hivi kabisa, nikaona hamna tena maumivu. Na kuanzia hapo sijaona tena maumivu yote kabisa.
Mpaka na leo.
Ndio mchungaji.
Oh.
Na pia
Nani kakuponya?
Ni Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beryl John. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake ambayo anatutendea kwenye maisha yetu.
Namshukuru Mungu kwa kakangu alikuwa anaumwa, yuko Kenya. Nakumbuka nilikuja na picha yake. Nikawa naumia moyoni sana, nasema Mungu wangu naomba mponye kakangu. Alikuwa ameparalyze. Nilivyokuja na ile picha, ukawa unaombea watu wenye magonjwa sugu. Nikaja na ile picha, nikasema Mungu wangu naomba mguse kakangu. Nikakupa ile picha. Ulivyogusa tu ile picha, nikawa na furaha moyoni. Nilivyorudi tu nyumbani, nikapigiwa simu nikaambiwa kakangu ameponywa. Yaani yuko vizuri kabisa.
Oh. Pe Yesu makofi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Claudia Edward. Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kukosa choo tokea 2006 nilivyoenda Ilevo. Nilivyokaa bodi nikawa nakosa choo, nikafikiri labda ni sababu ya chakula cha aina moja huko shuleni. Ninakaa siku 4, siku 5, wakati mwingine hata wiki inapitiliza sijaenda chooni. Nilivyokuja kuolewa nikapata watoto, mtoto wangu wa kwanza naye akawa anapata shida ya choo. Nikawa nikienda hospitali wananiambia kula mboga, kula mapapai. Nikawa siku nyingine naweza nikala mboga tu au nikala mapapai mpaka kushiba, lakini bado nakuwa sipati choo. Ilipofika mwaka jana mwezi wa 10 nikapata neema ya kuja hapa. Ilipofika mwezi wa pili tarehe 7 siku ya Jumapili, mtumishi wa Mungu akawa anafundisha kuhusu mambo ya siri. Siku hiyo alipokuwa anafundisha, nilikuwa nimekaa upande huu. Ile somo likawa linanigusa sana, ikafika mahali mpaka nikawa nashindwa hata kufungua macho niangalie. Baadaye mtumishi wakati wa kusimama tukaabudu, tulivyokuwa tunaabudu nikasikia kama moto tumboni, tumboni tu peke yake. Mtumishi akasema anafanya kitendo cha imani, akasema anapanda ngazi, akawa amepanda upande wa kule. Akasema ninapopanda hizi ngazi ni kama unainuliwa juu, unaacha maadui zako chini. Alipokuwa anapanda ngazi mimi nikasikia kama nimepaa, alafu nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nikawa nimeletwa huku, mtumishi akawa ameendelea kuomba. Baadaye nikawa nimerudi kwenda kukaa kwenye kiti.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Napopanda hapa, nguvu za Mungu zitashuka kwako. Baba, nakushukuru kwa sababu watu wako wamesikia, na wewe utawatoa kwa namna unayetaka. Kila mmoja unamjua alivyo. Katika jina la Yesu Kristo uliwaita ukawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa yote na mateso yote na kila namna. In the mighty name of Jesus. Kila namna walioshushwa maisha yao, walionenewa mauti, walionenewa kifo, walionenewa magonjwa, walionenewa operation, walionenewa cancer, walionenewa kisukari, walionenewa kifo, kwa jina la Yesu unapandishwa juu. Magonjwa yanashushwa, laana zinashushwa, mateso yanaondoka. In the mighty name of Jesus.
Ushuhuda unaendelea.
Nimekaa kwenye kiti bado nasikia mwili unatikisika. Nikaenda nyumbani nikiwa bado najisikia siko sawa. Usiku nikaamka nikasikia mwili unatikisika. Nikaanza kutikisika sana, nikasema ni nini? Nikaona kama mkono wa mnyama una makucha marefu sana, ukawa unataka kunirarua. Ukatokeza mkono mwingine umeshika panga, lakini hilo panga sio haya mapanga ya kawaida, ni kama chuma kimepondwa kikafanywa kuwa panga. Yule mkono ukakata yale makucha ya lile limnyama. Baadaye ule mkono ukatokeza tena mkono mwingine tena wa mnyama unafanana ule ule kama mguu wa mbele wa mnyama unataka kunirarua. Baadaye ule mkono wenye panga ukatokeza tena, ukakata tena yale makucha. Mara ya tatu ukatokeza tena ule mkono wenye panga ukakata tena yale makucha. Baada ya hapo ukatokeza mkono mwingine ukatoa kitu tumboni mwangu, alafu ukanionyesha hivi kama ngozi laini. Ninavyotaka kuiangalia vizuri ule mkono ukatupa. Basi ulivyotupa na ile hali ya kutikisika ikawa imeisha. Kesho yake asubuhi nikaenda chooni. Siku nyingine nikitaka kwenda chooni hadi jasho linanitoka, ile hofu na maumivu makali. Lakini nilivyoenda chooni nikaenda kawaida kabisa, sikuwa na wasiwasi wowote na nikatoka nikiwa vizuri. Nikasema Mungu atakuwa ameshaniponya. Nilikuwa sipendagi, siwezi nikala mkate zaidi ya kipande kimoja. Nikala mkate hiyo siku vipande vinne, nikasema ngoja nione kama Mungu ameniponya kabisa. Nikala vipande vinne ile siku, nikajisaidia asubuhi na jioni. Tokea ule mwezi wa pili wote ilikuwa ni tarehe 7, kwanza ile tarehe 7 ule mwezi wa pili wote nikawa naenda chooni mara mbili kwa siku, jambo ambalo lilikuwa sio kawaida. Naweza nikakaa hata wiki nzima sijaenda chooni. Namshukuru Mungu sana, ameniponya mpaka sasa hivi.
Niko sawa kabisa, na mtoto wangu yule ambaye alikuwa amepata hiyo shida na yenyewe sijai kumsikia tena akilia akienda chooni, amekuwa sawa kabisa.
Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Eva Dastani Moshi. Ninamshukuru Mungu sana aliyeniongoza kuja hii madhabahu, kwa sababu kama si madhabahu sijui ningedumu na haya matatizo mpaka lini. Nilikuwa na pressure tangu nikiwa na miaka 29. Nikaja kuponywa na miaka 52, maana sana miaka 53.
Kwa hiyo wakati wote ule una pressure na kusumbua.
Nimezunguka, yani pressure, nimetibiwa KCMC, nimetibiwa Mwananyamala, Dar es Salaam, nimetibiwa Mount Meru, kote nina mafaili.
Oh.
Nimelazwa Mount Meru sio mara moja. Pressure ilikuwa inafika mpaka 200. Ni kichwa kinaniuma mpaka nasema kinapasuka. Nimevaa miwani mpaka daktari akaniambia usivae tena miwani maana itakufanya ukipofu. Nikazoelea, nikaambiwa uwe unakunywa dawa kila siku. Usiache dawa maana dawa ndo maisha yako. Ukiacha hizo dawa ina maana utakufa. Nikaendelea hivyo na dawa, yani mume wangu ananunua dawa mpaka yani anasema yani hii pressure inanimalizia hela. Nikamwambia sasa tunafanyaje?
Na mimi ni mke wako sasa utaniacha?
Ndio mtumishi wa Mungu.
Haya.
Sasa siku ya ajabu nilivyokuja hapa, ninakuja unataja wenyewe kuumwa pressure, matatizo sugu nini, mimi nikaa natoka kila nikitoka na kila unaponekea mikono naanguka. Sasa nikafika mahali nikajisikia niko vizuri, mbona kama sina pressure. Nikaenda hospitalini naambiwa pressure iko vizuri, nikaacha kunywa dawa. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeacha dawa muda mrefu sana, sina pressure, mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Oh. Yesu makofi kabisa.
Jambo.
Pressure tangu ana umri wa miaka 29 mpaka 53. Pressure. Na sio kwamba madaktari wetu hawapo, wapo. Na madaktari wanatusaidia miili yetu, si ndio? Lakini angalia adui alivyo mbaya. Lakini Mungu akaingilia kati, amemponya. Na wewe uliosikia ushuhuda huu, na wewe hiyo pressure leo inaondoka. Tumpe Yesu makofi Bwana.
Kwa majina naitwa Loveness Kuilasa, natokea Simiyu.
Mkoa wa Simiyu.
Ndio.
Hoho.
Niko mbele zenu na kila sababu za kumshukuru Mungu. Nimeteseka na uvimbe kwenye mlango wa kizazi miezi 7, nilikuwa siwezi kula. Ni uji tu, kila chakula tumbo linavimba, huwezi kulala. Ni uji tu, na uji unywe nusu kikombe. Ukizidisha huwezi kulala, ni mateso tu. Baada ya nikaenda hospitalini, nikaambiwa nifanyiwe operation. Nikauliza tatizo ni nini? Nikaambiwa damu ya period haitoki, mirija imeziba, nataka nifanyiwe operation, ule uvimbe ni mkubwa, la sivyo utaniletea madhara mengine. Nikaa namlilia Mungu na muomba Mungu. Nikaa nimeingia YouTube, nikaa nasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu. Kusikiliza, nikaa natamani kufika huku, lakini wazazi wangu sasa wakawa wameshachoka hospitalini, wametumia hela nyingi, wakaniambia niende kwa waganga ya kienyeji. Kwa kweli mimi, yani moyo wangu ulikuwa natamani nifike madhabahu hii. Nikawa sasa nauli natoa wapi ya kunifikisha Arusha? Nikampigia mtu mmoja yuko huku Arusha, akaniambia atanitumia. Nikatamani Jumapili, sikuweza kulala, ilikuwa ni Ijumaa. Niamkie Jumamosi nije Arusha. Na nilikuwa na imani nikifika madhabahu hii nitakuwa nimeshapona. Nilipofika hapa mtumishi akafanya maombi, nikaombewa. Ule muda huo huo nikahisi njaa, nilikuwa sihisi njaa. Nimetoka nikahisi njaa, nilikuwa sinywi maji.
Saa hiyo hiyo kahisi njaa. Oh.
Nikatoka getini nikanywa maji lita 1, nikanywa soda 2, nikala karanga za 1000.
Pakia pakia kabisa.
Nahisi njaa tu.
Oh.
Nimefika nyumbani nikakuta uji wameniandalia. Wakasema uji wako upo kwenye chupa. Nikasema mimi sinywi tena uji, mimi ni mzima, nahitaji chakula.
Leteni ugali.
Nahitaji chakula. Sasa hivi mimi ni mzima, siwezi tena kunywa uji. Wakaniuliza unataka kula nini? Kasema chakula chochote. Wakaniandalia ugali nikala.
Baba.
Namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Kwa hiyo ile hali uvimbe kwenye kizazi cha imeondoka.
Hapa sina uvimbe, mpaka madaktari walishangaa.
Haupo tena. Wameshangaa wenyewe.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Mungu akubariki sana.